Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Rais Magufuli ameonyesha kukerwa na balozi mpya wa Tanzania nchini Zambia, ambaye baada ya kuapishwa kwa balozi amekuwa akizunguka hapo nchini kwa kisingizio cha kuaga badala ya kwenda kuripoti kwenye kituo chake cha kazi alichopangiwa. Rais Magufuli amesema hayo Alhamisi wakati akimwapisha balozi mpya wa Cuba, Valentino Mlowola. Amenukuliwa akisema kwamba nakuomba Mlowola, nimekuteua uende Cuba. Kuna balozi wa Zambia nimemteua, kila siku namuona anazunguka kwenye ofisi, anaaga mara kwa waziri mkuu, mara makamu rais, mara Zanzibar. Mwacheni aendelee kuaga, akimaliza kuaga ubalozi atakuwa hana, amesema Rais Magufuli.
Balozi, nakupongeza sana, nenda ukafanye kazi, usichelewe kukaa unaagaaga, kwa sababu nimeshawaona hawa mabalozi nikiwateua kila siku wako kwenye ofisi wanakwenda kuaga. Nimemteua balozi wa Zambia, sifahamu kama ameshaondoka. Penyewe ni Zanzibar, ni Zambia tu hapa. Kila siku namuona mara yuko kwenye makamu wa rais, mara yuko kwa waziri mkuu, mara yuko Zanzibar. Sasa nimeshakuteua bado nazunguka tu huko. Kila siku hata anaaga. Kwani hayajui ya Tanzania? Nimeshasema mimi nikishakuteua wala uhitaji kuja kuniaga. Nenda tu kwenye kituo chako. Sasa huyo wa Zambia sijui bado amebakiza nani, ataenda kwa mikuu wa mikoa akawaage. Siku atakapomaliza kuaga atakuta ubalozi hana. Yeye aendelee kuaga tu. Sasa ninakushauri Mheshimiwa Balozi, wewe ni askari. Tumeshamalizana hapa. Wewe kapange kazi, nenda Cuba. Na mke wako kama ni mfanyakazi wa serikali, waziri ampangie kazi huko huko. Ndiye atakuwa msaidizi wako, mnaenda wote. Utatafuta wafanyakazi wengine wachache wachache tu, basi piga kazi. Mama, unakubali Mama Valentino? Sawa mama, utakwenda kufanya kazi huko eh? Basi vizuri. Kama huna sekretari, kama anajua kuchapa, achape tu humo humo wewe. Kwanza tunatunza na siri za nchi, hazivuki. Anakula mshahara na wewe unakula mshahara, ndio faida.
Hata hivyo, Rais Magufuli ameeleza jinsi baadhi ya watumishi walivyotaka kutumia zaidi ya shilingi milioni 200 kuweka nembo kwenye ndege ya serikali iliyotolewa kwa ATCL, ambapo nembo hiyo baadaye ilichorwa kwa shilingi milioni 5 tu.
Tulikuwa kwenye sherehe moja kule airport, nilizungumza ndege ya serikali ipelekwe ATCL kusudi iwe inatumika kubeba watu abiria. Siku viongozi tunaposafiri tunapanda hiyo hiyo, kwani kuwa na nembo ya Air Tanzania kuna ubaya gani? Kwamba hii ndege ya rais nayo naitoa huko. Wakapokea. Ikawa sasa swala la kufanyaje, la kubadilisha kuandika yale maneno Air Tanzania na kuchora yule twiga. Wakasema haya maneno twiga kumchora pamoja na kuandika haya maneno hayawezi yakafanyika Tanzania. Hayupo mtu wa kufanya hivi. Zikatafutwa nchi tatu za nje, sitaki kuzitaja. Nikasema jamani, hapana. Tafuteni wataalamu wenu wanajua kuchora. Mbona kila mahali ukienda kuna michoro mingi tu hata ya tingatinga. Watashindwa kuchora twiga tu? Mbona wanachora simba, wanachora nini, hata kuchonga sio kuchora tu. Wakakaa kimya, wakafikiri nimesahau. Wakawa wameshatafuta nchi fulani kwamba unajua kupaka hii lazima utoe rangi mara ngapi mara ngapi mara ngapi, na kuna matundu mle kuna. Nikasema hapana, mimi sitaki ukaiparue ile rangi, rangi ile ni whitish. Nenda ukachore tu twiga, Bendera ya lile mkongo ule wa blue upo, andika tu neno Air Tanzania. Nikanyamaza. Baadaye Jumapili moja nikaambiwa ndege inaondoka kesho asubuhi. Watakaoisindikiza hiyo ndege kwenda kufanyisiwa hizo shughuli wameshalipwa dola 28,000. Na dola 28,000 ni milioni 60. Zimeshalipwa advance payment kule inakopelekwa ndege 60% na zimeshalipwa, ambapo gharama nafikiri kama milioni 200. Na wasindikizaji wapo mpaka maea hostage. Mea mnahitaji maea nini? Sasa ndege inapelekwa garage, hawa wanasindikiza humu ndani kwenda kufanya nini? Ndio muelewe nchi hii ilivyo. Wanakwenda wanamhudumia nani kule, na inakwenda kupakwa rangi, na siku zimeshapangwa, zilikuwa nafikiri siku 15 au mwezi mmoja, something like that. Nao wameshalipiwa huko huko, wakakae wanaisubiri itakapokuwa inapakwa. Nikasema hii ndege ikiondoka, hao wote watakaokuwa wamehusika nao wanaondoka saa hiyo hiyo, itakapokuwa inapanda hivi na wao huku wanaondoka. Ndege haikuondoka, imepakwa na nafikiri leo wanamaliza kwa shilingi milioni 5. Twiga yupo, nembo ya Tanzania ipo, inawezekana leo au kesho itatoka. Sasa mnaweza mkaelewa concept za Watanzania bado hawajabadilika, bado. Na hii ni government agency ambayo iko chini ya katibu mkuu kiongozi. Wamecheza watu wake kule, yeye yuko Dodoma huko huko wanadodomeza huko polepole, wenyewe wanafanya mambo yao. Najaribu kutoa mifano hii kwamba rushwa ipo. Mfano mwingine, siku 3-4 zilizopita nilipigiwa na raia fulani tu kwamba bwana, mimi tunaombwa rushwa ya shilingi milioni 5 na viongozi wa CCM ili watupandikishe majengo yetu yaliyoko Ilala nafikiri. Na amesema tulipe hizi hela, lakini zingine lazima tuwape kwa sababu hiyo ndio kura yao. Nikasema kwa nini hamjaenda TAKUKURU? Tunawatafuta hatuwapati na tunaogopa wanaweza wakajua. Nikajaribu kutafuta tafuta wa Dar es Salaam, simjui namba yake. Nikamtafuta mkurugenzi mmoja TAKUKURU, nikamwambia shughulika na hii, uhakikisha hao wa CCM uwashike, tena uwashike wakiwa wamevaa nguo za kijani. Baada ya masaa mawili wakawa wameshashikwa. Akashikwa mmoja, akawapigia na wenzake, bana, tumeshapata mgao wetu, tunakuja. Nao wakashikwa wenzao. Kwa hiyo rushwa haina chama. Ndani ya CCM kuna rushwa, na ameshikwa ni katibu wa CCM wa tawi gani, kata gani hapa Dar es Salaam. Na wapongeza TAKUKURU, mlifanya haraka kuwashika. Na mimi naomba muendelee hivyo hivyo. Kama ukimkuta mwana CCM shika, ukimkuta Chadema na kula rushwa shika, ukimkuta hivi yoyote hata ambaye hana chama, kwa sababu rushwa ni ugonjwa.
Kwa hiyo wakati tunawapongeza, na nimepokea hili ripoti ambayo details zake tutazisoma, tutazifanyia kazi sisi kama serikali. Kaendeleeni kusimamia kazi zenu. Kazi zenu ni ngumu, zina lawama nyingi, na inawezekana mmepoteza marafiki wengi, lakini ninyi fanyeni kazi kwa ajili ya taifa hili. Rushwa ni tatizo, na katika nchi yetu hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.